Na atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe iko nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu inayotenda kazi kuzuia pale unapopitia siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku ya taabu uzimie? Kuna watu hapa wamepata shida na shida zile zimewaletea kukata tamaa au kuchoka au kuvunjika moyo. Huko ndiko ambako kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10 kinasema, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Tunataka leo Mungu akuongezee uweza na nguvu ili uweze kushinda pale Iko nguvu ya kutaka, na hiyo kutaka kwako ndio kutaleta majibu. Leo utapata majibu yako. Iko nguvu leo. Nawaambia watu waje, wanataka uombe kwenye simu, maana wamezimia, wanasema tunarudi nyumbani. Ukienda nyumbani kwenu eti unakimbia shida uliyoipata Kahama, shetani hakimbiwi. Nakwambia hivi, shetani ni shetani kila mahali yupo, na wanadamu ukiwaogopa wako wabaya zaidi kuliko wale unaowakimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasumbuliwa na mamizimu hapa, mizimu kabisa. Wameenda kwa waganga, wamehangaika, lakini wakipimwa hakuna kinachoonekana. Maana mambo ya rohoni hayawezi kupimwa kwa mashine. Hakuna ultrasound inaweza ikagundua tatizo lako ndani ya tumbo lako, kwa sababu ni maroho, ni mamizimu, ni nguvu za giza. Sasa giza linaonekana kwenye kamera. Leo, sema leo, hayo maroho yataniachia, na nataka nianze kufanya huduma leo. Yaani nitafanya huduma kwa yeyote yule ambaye anasikia maroho ya mizimu yanamsumbua, katumia gharama nyingi, kapoteza maisha, hajielewi na mwelekeo umepotea. Yuko binti alikuwa ananiambia, alinunua friji, sio alinunua, sio alipewa, kuingiza ndani tu, kaanza kuona kaburi, kaanza kuona jeneza, na yeye yumo humo humo, na chumba amekikimbia na anataka aende kwao. Nikamwambia njoo kanisani leo. Nataka kimbilie nyumbani, huku sisi tunamchelewesha, kishapoteza mwelekeo, nguvu hana, kazimia. Na wewe leo utapewa nguvu ya kushinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, iko nguvu, sema iko nguvu itendayo kazi ndani yangu. Ziko nguvu za Mungu hapa zitatembea kwa ajili ya kuliondoa hilo litabu lako lililokutesa.
Sikiliza. Mbona umesema, e Yakobo? Mbona umenena, e Israeli? Njia yangu imefichwa. Alifika mahali akasema njia yangu imefichwa, yaani njia yake imefichwa. Maanake ameomba wala haoni msaada, ameita jina la Mungu wala Mungu hakumsikia. Bwana asione hukumu yangu imempita Mungu wangu, asiangalie. Hata wewe kuna mahali umesema pengine Mungu hayupo, Mungu amechelewa. Neno lake linasema hakawii wala hawai wala hachelewi kutimiza ahadi zake. Yuko hapo kwa ajili ya kutimiza ahadi yake kwako wewe ambaye unaona kama majibu yako yamempita Mungu na hukumu yako imempita Mungu. Njia zako hazionekani wala hazieleweki. Kila unachojaribu kufanya, maombi na mafuta ya upako umewekwa, umenunua, umekunywa, lakini hujaona majibu. Umeambiwa nenda kaombe barabarani, umefanya, ndio unanajisika kabisa na matatizo yanazidi kuongezeka. Umeomba novena ya siku 40, wanaita mafungo, hujaona, hujatoboa. Leo nitakupa njia rahisi ya kutoboa. Mbona walioshangilia wachache? Haya, nyie wachache mliosema amina na iwe hivyo. Haleluya! Sikiliza. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu ni wa milele, Bwana muumba mbingu miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichungu. Aha, basi kama akili za Mungu hazichunguziki, usiangalie matokeo ya sasa hivi na usiangalie hali yako ulionayo sasa hivi na jinsi unavyojisikia. Kuna watu jana niliwaambia, walikuja niwaombee ofisini, nikamwambia njoo kanisani, wakaanza kutoa sadaka, wameweka kwenye matiti. Sipokeaji sadaka inayotoka kwenye matiti. Bwana Yesu nikamwambia kapeleke